Mimi ninaitwa Tumaini Mngereza Ramadhani Mtambo. Mimi ni kaka wa Marehemu Godfrey Mngereza. Tunasikitika sana kwa tukio hili ambalo limetupata, hatukulitarajia, limekuja ghafla mno, lakini mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa ufupi ni kwamba kifo cha ndugu yetu kimetokea Dodoma akiwa kazini, na ni imani yetu kwamba wale watu wanaohusika na shughuli zake wako pamoja na sisi. Tunatoa tu taarifa kwamba kuanzia sasa tuko katika maandalizi ya maziko ya ndugu yetu ambaye amefariki huko Dodoma.
Kuruni hapo unatakiwa uje sehemu moja inaitwa kwa Mnyeshi huku.
Baraza la Sanaa limetuahidi kwamba wamechukua jukumu lote la kumleta huyu bwana.
Hebu ngoja nikupe vitu vizuri.
Uko na gari na pikipiki?
Kwa ujumla ni kwamba ratiba yetu imeanza moja kwa moja na tunategemea kwamba wakati wote atafika huko Dar es Salaam na shughuli zitaendelea kama kawaida.
Uko na gari eh? Sasa we chukua pikipiki wakuelekeze njia hapo, ila ni karibu tu kama utaelewa.
Matarajio yetu mpaka Jumanne mwili wa marehemu utaagwa rasmi na jioni yake tutaelekea kijijini kwetu Suji kwa ajili ya maziko ya ndugu yetu.
Kwa we waambie tu kwa Mngereza au nipe niongee naye wa pikipiki. Unajua kwa Mngereza?
Tunashukuru yote yaliyotokea. Bwana ametoa, Bwana ametoa.
Kwa Mngereza unapajua?
Naomba tu tulipokee hilo na tuwe taarifa kwamba maandalizi mengine bado yanaendelea.
Eh. Kwa Mnyeshi mbele.
Asanteni. Hapa tulipo ni nyumbani kwa Godfrey Mngereza.
Ehe. Haufiki kwa Wasomali huko.
Karibuni wote ambao mko tayari kutufariji, na tunaendelea na
Njia ndio hiyo.
Panaitwa wapi?
Utapaona tu mkono kulia kwa mbele.
wanaitwa Kibamba, Dar es Salaam
Hapa ni
Sawa.
kwa Mjeshi.
hapa tusema kwa Mnyeshi.
Hapa tulipo ni Kibamba kwa Mnyeshi, karibu na msikiti wa Wasomali wanaita maarufu. Kwa hiyo ndugu, karibuni wote ambao tuko karibu kutufariji.
Anataka habari.
Tunashukuru sana kwa yote ambayo yametokea. Tusifu jina la Bwana Mungu, mapenzi yake yatimizwe.
Amen. Amen.
Asanteni.
Halo.